Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou?
Naam, watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka kule Ol Kalou. Kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa DCP ambao wanaendelea na ziara zao za kampeni. Kuna breaking news, watazamaji wangu, ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule Ol Kalou kuhusiana na njama ambayo inapangwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kuwakamata viongozi wa DCP akiwemo former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video na ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hali inazidi kuwa ya wasiwasi kule Ol Kalou tukikaribia kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 16 wiki ijayo mwezi huu wa saba. A former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, amekuwa na vuta ni kuvute kati yake na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Na sasa inaonekana kuna hatua ambayo serikali itakuwa inaifanya ili kuhakikisha ya kwamba yeyote ambaye ataonekana kupanga fujo, ghasia ama goons wakavuruge uchaguzi wa tarehe 16 atakuwa anachukuliwa hatua za kisheria. Kuna matamshi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyazungumza akisema ya kwamba serikali imetuma maofisa wa polisi pale ground ambao ndio wanataka kwenda kuwakamata viongozi wa DCP, wanataka kwenda kufanya intimidation, wanataka kwenda pale ground ili kuendelea kuwatia uoga wale viongozi wa DCP. Kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, naye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amekuwa akimuonya Rigathi Gachagua kwa matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza kuhusiana na huo uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Na waziri Kipchumba Murkomen akamwambia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba maofisa wake wa usalama wanaendelea kuchunguza haya maneno ya Rigathi Gachagua, na kwa hivyo kama atapatikana na makosa basi atachukuliwa hatua za kisheria. Sasa tunasubiri watazamaji wangu tuone ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa dhidi ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Je, kweli ataweza kutiwa mbaroni? Atakamatwa? Na endapo atakamatwa, watazamaji wangu, ni lipi ambalo litatokea kule Ol Kalou? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu amekuwa tishio, amekuwa kikwazo kwa hii serikali ni Rigathi Gachagua. Yeye amekuwa haogopi, amekuwa akisema, anasema ya kwamba ni William Samoei Ruto alitumana auawe, anasema ya kwamba ni Murkomen anafanya ili na lile. Yaani ni kiongozi ambaye amekuwa akisema hadharani, lakini mbona hakuna hatua yoyote ambayo imewahi kuchukuliwa dhidi yake? Matamshi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyazungumza, yakizungumzwa na Mkenya mwingine wa kawaida, hata awezi akamaliza 24 hours atakuwa amekamatwa. Lakini kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yeye ni kiongozi ambaye ako na intelligence, na ukiona anasema kitu inamaanisha kwamba ako na evidence ya mambo ambayo anayasema. Sasa jioni ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa John Methu ambaye ndio anaendesha zoezi la campaigns za DCP pale Ol Kalou pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook alikuwa ameandika na kusema, I have just been informed by a UDA allied MP from Nyandarua that they have reached an agreement with IEBC to recommend the arrest of the Kipipiri MP today in the judgment being delivered today at 3 p.m. by IEBC. The intent is to make the Ol Kalou DCP supporters angry, come out and demonstrate. They intend to infiltrate the unrest to complete the Ethekon-led plan of postponing the by-election and feign violence. I urge all our supporters, whether Honorable Wanjiku Muhia or any of us is arrested, please remain calm. The most urgent priority is voting for Sammy Douglas Kamau Waweru Ng'otho. So watazamaji wangu, unaona kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa John Methu, anasema ya kwamba mipango ipo viongozi wa DCP waweze kukamatwa ama viongozi ambao wanakampenia DCP pale Ol Kalou waweze kukamatwa, ndiposa wananchi wakasirike waingie kwenye maandamano. Wakiingia kwenye maandamano kutakuwa na fujo na ghasia, na hiyo pengine ndio IEBC inataka. Wakati hizo fujo na ghasia zitatokea, watakuwa na nafasi nzuri ya kuahirisha huo uchaguzi mdogo wiki ijayo. Lakini Methu anasema ya kwamba wananchi hata nani akamatwe, wakuwe watulivu, mambo yatakuwa sawa, waendeshe hii shughuli ya uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye akizungumza siku ya leo baada ya mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon kusema kwamba kuna uwezekano wa kura ama uchaguzi mdogo kule Ol Kalou ukaahirishwa endapo kutaonekana na dalili za fujo, ghasia na wizi wa kura ama voter bribery, kulingana na vile ambavyo alikuwa amesema. Rigathi Gachagua ako na ujumbe gani watazamaji wangu? Kweli watakubali hizi kura ziweze kuahirishwa? Na endapo zitaahirishwa, je, zitaahirishwa kwa muda gani? Mambo yatakuwa mazuri ama mambo yataendelea kuwa mabaya zaidi? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua mtazamaji wangu, na kabla sijakuwekea video nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Even removed the transformers from Mbeere and taken them to Ol Kalou. The transformers he took to Mbeere during the Mbeere by-election, he has now removed them and taken them to Ol Kalou. Joseph Mbugua, the Principal Secretary for State Department for Roads, all roads in Nyandarua, in all the neighboring constituencies, have stalled. But in Ol Kalou, he is there launching roads. Mary Muthoni, the Principal State Secretary for Public Health, she was having, with Aden Duale, a medical camp and demanding IDs before people are treated. I don't know what an identity card would inform when you are treating somebody. I thought they are supposed to take their blood pressure, their temperature, and their sugar levels. But instead of doing that, finding out what is their BP, what's their sugar levels, what is their temperature, instead they are taking the ID, which means the whole thing was a fake. They just wanted to take IDs from the gullible people of Ol Kalou. Anan Wang'ombe, the Principal Secretary for State Department for Gender. Mr. Philip Mainga, the Managing Director of Kenya Railways Corporation. He brought a fake train in Ol Kalou after 45 years absence, and it knocked a few vehicles because there are no signs anywhere. I'm asking the people of Ol Kalou to avoid that train. It's a disaster in the making. Charles Karondu, the chairman of the Communication Authority, he has come to Ol Kalou for 3 months. He's the one actually doing voter bribery at night. When he is not in Ol Kalou, he is in Kiharu, where he has been the sponsor to oppose Ndindi Nyoro. He's the one actually mapping all the homes for voter bribery. Mr. Ethekon, before you can threaten to cancel the election because of voter bribery, can you summon these state officers and pull them out of Ol Kalou and let the law take its course? Don't be a crybaby. Why are you crying about voter bribery when the culprits are known and the law is in place? What are you telling the people of Kenya? You are crying to Kenyans to do what? You are the one who is supposed to take action against these people. Then you are shouting, oh, this election I can cancel, there is too much voter bribery. Oh, there could be violence. You are the one charged with the responsibility of managing elections in Kenya, not the Kenyan people. What do you want the people of Ol Kalou to do? I just wonder. Yesterday, the fake deputy president and leader of majority Kimani Ichung'wah summoned deputy county commissioners in Gilgil and told them to create an infrastructure today to meet chiefs and assistant chiefs who shall be given money for bribery on Sunday night and election night to go and bribe people in every house. So the chiefs and the assistant chiefs will be meeting Kindiki and Ichung'wah today.
Na watazamaji, matamshi ya mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon kusema ya kwamba huu uchaguzi huenda ukaahirishwa ni matamshi ambayo yameanza kuleta maswali mengi kuhusiana na utendakazi wa hii tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Kweli ni nini ambacho inaifanya IEBC isiendeshe zoezi la uchaguzi mdogo kule Ol Kalou? Kwa sababu uwezo iko nao wa kuitisha usalama wa kutosha, uwezo iko nao wa kuwa disqualify wale ambao wataleta fujo na ghasia, na iko na mamlaka makubwa sana kuendesha huo uchaguzi kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Sioni kana kwamba watazamaji wangu fujo na ghasia zinaweza kuzuia huo uchaguzi usifanyike, kwa sababu kuna sheria na IEBC inastahili kusimama na ukweli na haki. Kama kuna yote ambayo amepatikana ako na makosa ya kununua kura, voter bribery, mbona basi waendelee kumweka pale, waendelee kuahirisha kura kwa sababu yake, waendelee kudelay watu wa Ol Kalou wasipate kiongozi kwa sababu ya mtu ambaye amekuwa akinunua kura? Huyo mtu mbona asiondolewe? Hivyo ndio inastahili kufanyika, watazamaji wangu, lakini unaona IEBC ni kama inatafuta visingizio ili iendelee kudelay huo uchaguzi wa kule Ol Kalou. Na unajua watazamaji wangu, tunaelekea pale mwaka wa 2027, so hatujui ni nia gani ambayo inataka kufanywa na IEBC kama wanaona hawawezi wakaendesha zoezi la uchaguzi mdogo kule IEBC, kule upande wa Ol Kalou. Acha tuone watazamaji wangu hali itakuwa namna gani, kwa sababu kuanzia wiki ijayo Monday, Tuesday, Wednesday tutakuwa tumejua mbivu na mbichi kuhusiana na huo uchaguzi. Je, utafanyika ama utakuwa unaahirishwa? Na kulingana na vile IEBC inasema ya kwamba eti huenda ukashuhudiwa fujo na ghasia. Sijui wewe mtazamaji wangu kama unaona kweli fujo zitatokea na ghasia ama wizi wa kura kule Ol Kalou, na unaona endapo mambo kama hayo yatatokea kweli, IEBC inastahili kufanya vipi ili kudhibiti hiyo hali ya fujo na ghasia na wizi wa kura? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.